Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado kidogo. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimepewa muda mchache nisalimie, lakini sisi wanasiasa tuna mambo yetu kidogo. Ndio natasema Mama Samia Suluhu Hassan oi, Dr. Samia oi, Dr. Mwinyi oi. Mbona mmenona? Dr. Mwinyi oi. Ya, asanteni sana. Mwenyekiti amesema hapa, mimi leo kazi yangu ni kuwasalimia na kutoa neno angalau lijulikane tu, lakini baada ya salamu nitaongeza machache kidogo. Kwanza niwashukuru sana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, nawashukuru sana wananchi wenzangu kuitwa na serikali yenu mkaitika. Huu ni uungwana mkubwa sana, tunawapongeza sana. Na ujio wenu huu si bure, lipo jambo ambalo tunalihitaji kutoka kwenu na nyinyi mnahitaji kutoka kwetu, kwa sababu uwepo wa taasisi zetu hizi za kukusanya kodi sio kwamba wengine hawana uwezo, ile tu wahenga wanasema jambo haliwa likikosa msimamizi na majaliwa. Kwa hiyo wamewekwa tu wasimamizi ili jambo letu liende vizuri. Wengi wamo Waswahili wenzangu, nikisema hivyo wananielewa eh? Okay. Swala la ulipaji wa kodi kwa hiari ni swala la wajibu kama ambavyo mnatekeleza. Na alipokuja shekhe hapa ametuinfluence kidogo kwamba mi nasema kabisa hili ni sadaka tujaria. Walio wengi wanaamini kwamba ili upokelewe vizuri na Mungu kwenye majumba ya ibada ndio utoe sadaka au utoe fedha. Hapana. Hata ukitoa kwa serikali yako, serikali yako ikajenga hospitali, ikajenga barabara, ikajenga shule, hiyo ni sadaka tujaria. Kwa hiyo ifanye kwa moyo wako wote. Na hii ni kwa sababu wote tunaelewa kwamba hakuna maendeleo bila uwepo wa rasilimali fedha. Na rasilimali fedha hiyo inakutegemea wewe. Yaani maendeleo ya nchi hii inakutegemea wewe na mimi, ili tufike mahali ambapo ni pazuri. Na siku moja tunaweza kusema kwamba tumeweka alama. Ukiwa unalipa kodi kwa hiari, kwa wakati, unaweka alama. Ikiwa imejengwa leo barabara labda ya Bububu mjini mpya kabisa, basi wewe jivunie kwamba hiyo ni alama yako mwenyewe na wewe umeweka alama. Najua ziko changamoto nyingi, ndio maana mwenyekiti aliamua kwa maksudi leo tuwe na kongamano hili. Changamoto hizo leo tutazisikiliza kwa makini sana kutoka kwenu. Zile ambazo tumeshazitatua tutasema hizo tayari, na ambazo bado tutazichukua kwa sababu ni maoni ya wananchi, na wananchi nyinyi ndio wenye nchi yenu. Sisi mmetuweka tu hapa kwa muda tutekeleze majambo yenu. Naamini kwamba tutashirikiana mwanzo mpaka mwisho.